Unafiki, nafikiri wananitabasamia, kumbe wanatabasamia juisi. Nashi tukambwenu. Mbona mnaonekana mna raha sana? Na mmekuja bwana. Mmeambizana eh? Aha. Bwana ni mwema wakati wote. Mgeukie mwenzio ukitabasamu, alafu namwambia Bwana ni mwema wakati wote. Umeona huo mwanya kama pengo? Wale ambao wako na wake zao, hebu nyoosha mikono, wamekaa pamoja. Yaani pastor unashia kurasmisha ndoa. Wengine ndio wale wamewekaga fence ya waya tusigusane. Walio karibu na mume au mke, mwambie basi hata I love you. Mwambie nakupenda sana, my carpet, my lotion. Si angalau leo itokee, maana toka ndoa ndio leo, si ndio? Ehe. Ukiwa unapenda mitumba mitumba, utapata na mke wa mtumba. Mnaijua mitumba? Yaani unamfanya mke wako special, ila ukikifanya special kuwa akifai kinakuwa mtumba. Jamani, hapa mbele leo tuna somo la afya, si ndio? Tunaenda pamoja katika kitabu hiki. Tuombe. Baba yetu mwema, wakati umefika sasa, tunaomba ututumie upendavyo, maana tuko tayari kukusikia ukisema na afya zetu kupitia familia. Asante kwa ajili ya kongamano hili, tunaziomba baraka zako kupitia kipindi hiki kwa jina la Yesu, amina. Afya na nini? Afya na nini? Afya na nini? Raha tu. Tabasamu ndio kanuni ya nani? Kutabasamu mpaka uandikiwe na dokta. Hello Maza. Maza is dead. Sasa leo tutajifunza. Tumeanza asubuhi tukaona ugonjwa wa nini? Wa nini? Msononeko au sonona. Tukaona hata ukimwangalia mwenzio ukiona tu nywele alivyochana utajua huyu ana msononeko vuguvugu, msononeko moto au baridi. Wangapi wana ukimwi? Wenye ukimwi wote nyoosha mikono juu. Nyie wote wazima. Pastor, Jumamosi ongeza wachungaji waliowekewa mikono wabatizwe wote. Waongo hawa wanasema hawana ukimwi. Mwangalie mwathirika mwenzio. Wote hapa mna ukimwi. Mi sijauliza wanaoishi na VVU. Mi nimeuliza wenye ukimwi. Wote huwa mnawahi shule Sabato nyie? Basi nyie mna ukiro. Jamani, ukimwi ni upungufu wa kinga wapi? Ukimwi wa kiroho unaitwa ukiro, upungufu wa kinga za nini? Kiroho. Unaweza ukaugua malaria ukapata ukimwi, maana yake CD4 zikashuka, yaani kinga zikafanyaje? Zikashuka. Ishu ya kuishi na VVU hiyo ni kitu kingi, ila wote hapa umeugua kisukari, ukimwi, vidonda vya tumbo, ukimwi. Na wanaoongoza kwa ukimwi ni wanawake, maana kila wanapopata ujauzito wana ukimwi. Oh, sitaki kula hiki Pemba, anataka kula tu maudongo, anashusha kinga, anapata nini? Na nyewe wanaume, kwa afya ya familia, achaneni na sisi. Sisi tuacheni, msisumbuke sana, shukeni darini, kaeni tu hapa tukae wo.
Maana sisi tuna mambo yetu. Kwani tulivyoenda kuongea na nyoka, mlijua tuliongea mangapi? Na tulisema hili. Tulisema hili. Tumekaa sana na nyoka we. Tukawa waaminifu. Nyoka akasema sema moja tu, mengine nyamaza. Tukasema la tunda tu. Kwa hiyo kaa chonjo na sisi, ndio maana Biblia ilisema achana na sisi. Hangaika na sisi utapata shida. Pastor Kilinda, haijalishi mke wa mchungaji si mwanamke. Achana naye. Sumu. Sumu imekuwa shida sana. Sumu. Utafiti unaonyesha tumekuwa na afya mbovu kwa sababu ya kula sumu. Yaani kwa namna tunavyokula. Na namna tunavyokula inachukuliwa na asilimia 80 karibia na 7. Namna tunavyopika ni tatizo. Wamama wengi tumekuwa wachawi jikoni, tunatengeneza nini? Sumu. Na jana niliongea nikasema ni marufuku kwa mwanamke Mwadventista atakayelijua hili akaendelea kuchukua mafuta kuweka kwenye sufuria na kuchukua kitunguu na kuchanganya vikaungua pamoja vikawa vya brown, unatengeneza sumu inayosababisha matatizo yafuatayo. Moja, kutokumbuka, ugonjwa wa kusahau. Na wengine wengi tumeamini kwamba Biblia ndio pochi. Unatunza kwenye Bible alafu unasahau. Yaani umepeleka kwenye benki na umesahau kuwa umetunza kwenye nini? Tatizo lingine linalosababishwa na kukaanga kitunguu ni kupungua kwa nguvu za wagosha. Mleho mlehoi. Upungufu wa nguvu za kiume unachangiwa sana na vitunguu kukutanishwa na mafuta. Ndio maana siku hizi kuna tukengele tuipaza sauti, mganga kutoka Kigoma, Sumbawanga wapi? Mabingwa nguvu za kiume, alafu wa baba wao wanapita wanajifanya wasikie. Jamani hapa ndio tunatibu, wanajifanya ila wanaangalia, tutarudi giza giza. Wagonjwa wanajijua, wanasubiri giza kaingie. Nguvu. Watu wanaamua, twende twende. Tunasafiri kutoka Runzewe kwenda Dar, wanaenda twende twende. Mwingine anafika Dodoma na shangaa, mwingine alishashuka. Kinehero, mimi nishafika. Wewe bado unaendelea? Au wanaenda wakifika Dar wanashuka ndio wanaenda, mwingine anamwambia, mimi mbona bado nataka nifike Zanzibar. Kitunguu. Shida nyingine, kukosa hamu ya kujamiana kwa wanawake. Shida. Mama akiambiwa ukaribu anasingizia mkembele. Naumwa mgongo. Kesho anasema kiuno, kesho kutwa jino. Yaani tu hana hamu. Baba tu anawekewa tu vitu jino. Siku hizi wamegundua mara niko angani, wamechukua pedi wanaweka tomato sauce. Nyie wanaume muwakaguage hawa. Saa nyingine wanawadanganya kabisa. Anajua tu mkiona tomato sauce mnajua hali ya hewa ni ngumu. Kumbe ni ugonjwa. Asiwepo mwanamke Mwadventista wa kufanya hivyo. Shindwa. Na niliwaambia hata kule, maana Waadventista wa Sabato wana vitabu vya afya vya kifamilia, hawavisomi pasta. Hawasomi. Na hivyo wamezoea kakanani kao, kastaili kao, ka ushindi ni wako. Basi. Anamwambia tu yani wewe mwenyewe tu. Wewe mwenyewe tu baba, mimi nipo tu, mimi ni mwaminifu. Wewe ukienda nenda miezi mitatu baba, ushindi ni wako, mimi ni mwaminifu. Sio uaminifu, kumbe anaugua. Yaani ile hali ya kukaa tu hivyo unajiona wewe ni mwaminifu, unamwambia baba wewe nenda tu, mimi utanikuta, utakuja uugue magonjwa mengine ndani ya nini? Mwili. Kwa Kwa sababu mwili unaitikia nini? Vichocheo, kwa sababu ya namna tunavyopika. Na jana nikaelezea chakula cha wababa, lakini leo naelezea chakula cha wamama, namna tunavyopika. Mfano, ndizi za kupika, za kumenya. Eti huwa tunapikaje? Wapo wamama anachukua ndizi na kisu anamenya. Ndivyo tunafanya hivyo eh? Anamenya, anamenya. Unakula makapi. Na hicho chakula tena hakifai kwa baba. Ukitaka ndizi mbichi, ni kwa sababu sijaja nayo tu hapa. Unachukua ndizi zako, unaosha, unakata kikonyo huku na huku, unaweka kwenye sufuria, unachemsha, unaweka na chumvi. Unachukua vitunguu, karoti, hoho, nyanya, weka kwenye sufuria, weka mafuta kidogo, chemsha ile supu, weka pembeni. Ndizi zimeiva, unachukua, unazitoa maji, unaweka kwenye sinia, unamenya moja moja, unaweka kwenye hotpot, unatoa ganda sasa, unaweka kwenye poti, inatoka ikiwa na zile nyuzi. Sawa sawa, toka na ile nyuzi, unapanga pale, alafu unachemsha supu yako, unamimina hapo juu, unafunika, unakula ndizi ya kuchemsha. Hivyo ndivyo unatakiwa ule ndizi, unakula na virutubisho, sawa sawa, sio kumenya. Na hata viazi ni hivyo. Mimi nashangaa sana eh. Huku kwetu huku tunaona sisi wastaarabu sana, ila wale wanaotuletea hizo mashine hawafanyi hivyo. Ukienda Ulaya kwa wenzetu, hiki ninachoongea ndio wanachofanya. Kama ni maharage, kitu wanachokula kama supu labda ni maharage, mchicha, makande, maana ndio chakula cha kwanza duniani kinachotengeneza akili na afya njema, makandelishe. Na humu nimeandika namna ya kuyatengeneza makandelishe. Wenzetu hata nyama ni kuchoma, samaki ni kuchoma, yaani hawaongezi maji, maana ukiongeza maji kwenye chakula unafyonza virutubisho vinabaki kwenye maji, unakula nini? Makapi. Kwa utakuta nyama inachomwa, samaki ya kuchoma, iwe kuku inachomwa, chukuchuku. Kwa hiyo maharage yanachemshwa kama yalivyo na kuwekwa chumvi, yanaliwa hivyo hivyo. Kachumbari ndio inakatwa katwa inatupiwa hapo kwenye bakuli la maharage. Sisi wastaarabu, Royco mchuzi mikisi, si hivyo mikisi, Royco mchuzi mix ikiwekwa ndio chakula, na baba akiona anafurahia, kumbe ndio anajikaribishia tezi dume. Na jana nikaelezea vizuri kabisa dawa ya tezi dume. Dawa ya nini? Nikasema ndevu za mahindi ni dawa ya tezi dume. Mbegu za maboga ni dawa ya tezi dume. Ufuta ni dawa ya tezi dume. Nanasi lile la ndani, limti la ndani ni dawa ya tezi dume. Hakikisha unatengeneza. Sungwi ni dawa ya tezi dume. Maana hili ndio tatizo kubwa kwa wababa. Wewe mama, hakikisha una tufuta twako pale umetukaanga, usiweke sukari. Ukimpa baba uji anaweka. Nanasi ukilinunua, osha, menya yale maganda, yachemshe tena, chuja yale maji, hayo ndio baba anywe. Dawa yake ya via vya uzazi. Silikaa vizuri? Kama haujaipata vizuri utaikuta huku kwenye vitini. Chakula anachokula baba ni tofauti na anachokula mtoto. Wangapi mnanielewa? Baba anawekewa oda. Baba hali chochote, maana baba ni mfalme. Baba ni nani? Baba ni nani? Baba akija sio unachuka zako na nyanya chungu zako na dageti unatelezesha ugali wa muogo, shindwa. Baba akija au ajaja, unapiga simu nasema, my carpet, my lotion, my kikombe, leo nakula nini bwana? Anasema leo najisikia kula ka ugali. Ugali na nini? Unashawishi, naona pamba. Leo unajisikia kula nini? Kiazi, kipike vizuri. Sio unapika kiazi kinaungua. Sasa baba anakula kiazi kimeungua. Kwa hiyo kina baba wana vyakula vyao, na tulisema viazi vitamu.
Ugali lishe nimeelezea hapo. Sio ugali wowote, ugali lishe wenye kamtama labda na kamuogo, mbegu za maboga, ndiyo vyakula vyao. Baba hatakiwi kula wali, anatakiwa kula wali mara chache sana. Baba hatakiwi kula nini? Wali anatakiwa ule mara chache, na ule wali wa Kiadventista. Unajua wali wa Kiadventista ukoje? Una mchele, una ndani yake, ukishapika ule wali ukikaribia karibia kuiva, unaongeza karoti, vitunguu vingi vikubwa vikubwa, unaongeza njegere kama unayo, kama hauna unaweka maharage au mbaazi ndani ya wali. Umepika boga, unalikatakata vipande, unarushia hapo, unailiki vitunguu swaumu. Huo ndio nini? Wali. Wao unatengeneza wali kama plain paper, mweupe kama plain paper. Shindwa bwana. Misali wewe. Baba anakuwa tu amenyong'onyea amenyong'onyea. Unaona kwa nini watu tukienda hata kwenye masherehe, mtu anajitahidi kujaza chakula na akimalizi. Anaona afanye kama vile anakompensate, lakini haitawezekana, maana hamu ni ile ile, kuna mahali ataishia sehemu. Havioni nyumbani. Kama hujui kupika, nenda kamwambie rafiki yako. Akina mama tuna huu udhaifu. Kamwambie rafiki, ukimwona mtu amepika vizuri, muulize. Na NGBF tulisema tutafungua chuo cha mapishi. Tuje yani unajua, yani chakula, akina baba chakula. Baba ambaye yuko vizuri utamuona kwa afya njema ni chakula. Kina mama mnanielewa? Ni nini? Chakula. Nakula tena kwa wakati. Wakati anakula unamsemea maneno mazuri, sio kumsimanga. Mama Luki, kuna watu wanasimanga. Lione, unatabasamu tu. Utafikiri uliacha hela asubuhi. Ai! Sasa kuacha. Unakuta baba anakula, machozi yanadondokea tumboni. Anaangaliwa vibaya. Sisi wanawake ndio tunajua hesabu sana. Unaachiwa 1000 lakini baba anakuta kajuisi, nyanya chungu, paja la kuku. Akianza kula unaanza kusema Unatabasamu utafikiri uliacha hela. Jamani, muache ale kwanza. Mwisho mtu anaweza kala akaondoka akaenda kuvitapika. Kina baba punga. Si ndio hivyo? Hakikisha baba anakula. Baba asitoke nyumbani hajapata kauji. Kaujilishe bakuli la uji lisilokuwa na sukari, maana sukari ni shida. Bakuli la uji lisilokuwa na nini? Na sukari, na vikaranga, na mkate umepika kwa kutumia unga wa mahindi au mtama au ulezi au ngano haijakobolewa, ngano kidogo haijakobolewa na mahindi, mkate wenye afya. Achana na mkate mweupe. Nimeeleza humo madhara ya mkate mweupe, utashangaa. Wale wamekaa wastaarabu, weka chai Aisha. Rukia, mpokee baba. Rukia, beba viatu vya baba. Rukia, ingiza briefcase ya baba. Rukia, katandike kitanda cha baba. Rukia, mwekee baba maji ya kuoga. Rukia, chakula kimeiva. Rukia, katoe vyombo. Kesho kutwa baba anamrukia Rukia. Yes. Shida iko wapi? Hiyo ilikuwa ni utangulizi wa somo, sijaanza somo, ndio ninaanza somo letu la leo. Linasema jumba la karanga. Nini? Nini? Jumba la karanga ndiyo dawa inayoondoa sumu duniani. Watu wa habo wanahakikisha hilo. Dawa ya kwanza Jumba la nini? Jumba la karanga ni kokwa la karanga. Ukitoa shambani, si karanga inakuwa ndani ya nyumba? Alafu tunamenya tunatoa karanga. Sasa ukitoa tu shambani, unaosha sasa zile karanga ambazo unataka wewe kufanyia ujasiriamali. Hapa ni afya na ujasiriamali. Ukishaosha vizuri, ukizikausha, alafu unakuja unatoa ile karanga ndani, unaacha lile ganda, unaanika tena linakauka. Kama una oven, weka kwenye tray, ingiza kwenye oven, choma. Kama hauna, washa mkaa, weka maganda kwenye sinia au bati, kokea mkaa kabisa. Ukishajichochea vizuri, chukua ule mkaa, weka kwenye kile sinia lako au bati, changanya kama unachoma karanga ambavyo huwa tunachoma nini? Karanga. Changanya, hakikisha yameungua yale maganda, yameungua, ukiyashika hivi yanakuwa unga. Twanga, saga, weka kwenye kopo. Dawa ya kuondoa sumu. Umepewa sumu makusudi, umekula chakula kichafu, huo ndio tunasema ugoro wa kina mama. Popote unapoenda, nyumbani usiishe, umezaa mtoto, tumbo linamuuma, chukua kidogo, weka kwenye chuchu, mnyonyeshe, tulia. Unaharisha, chukua lamba, weka kwenye maji. Umekula sumu, kijiko kimoja kwenye maji ya uvuguvugu au ya baridi, kunywa, utaona unaharisha au unatapika, utakuwa umepona. Umeumwa na nyuki, nyoka na wadudu wengine, chanja, chukua ule unga, weka. Wanawake mpo? Chukua unga huo, weka kwenye losheni, unakuwa nyororo safi kwa kipodozi. Hey, hapo ndio utawasikia. Pengine walikuwa kama wamepigwa shoti hapo kwenye urembo bwana. Lakini unga wa jumba la karanga ni dawa ya macho. Mnaovaa miwani, kadri unavyotumia unatibu uoni hafifu, unatibu vibarango. Weka kwenye mafuta ya mgando, mpake mtoto kichwani au miguuni, wenye vibarango vya miguu, utakuwa umebarikiwa. Na kama haitoshi, tengeneza kiwanda, waambie wote wavuna karanga wakuletee, utakuwa unanunua, kausha, nunua mashine ya kukausha, alafu saga, pack, uza, weka picha yako bwana. Wengine wajasiriamali hapa tu wanaandika unga wa jumba la karanga, dawa ya kuondoa sumu. Picha yako iko wapi? Kwani wale wanaokaa kwenye lotion na vitu vingine wenyewe sio kama wewe? Kapige picha yako vizuri, weka na wewe tukuone kwenye bidhaa yako. Si tunaununua kwa bei kubwa sana, hata sindano zake kule Ufilipino wanautengeneza vizuri, wanatengeneza hadi sindano zake na unga wanapaki. Ukifika kwetu ni shida, ni bei, hatuwezi. Si limeeleweka hilo? Limeeleweka eh? Sitaki kuwaacha juisirishi. Mboga dawa, kabla sijaenda hapa, mboga dawa. Mboga dawa ni aina ya mboga inayotengenezwa kwa mboga aina 7. Nayo inaaminika kutibu magonjwa yasiyopungua 100. Hii inaitwa mboga dawa, na ninaamini leo jipige picha, jiselfie. Ukitoka hapa ukienda nyumbani, baada ya wiki moja utanipigia simu, utakuwa sio wewe. Baada ya kula hii mboga dawa hautakuwa wewe, utakuwa mtu mwingine aliye nawili vizuri, mwenye ngozi nyororo. Yaani wewe unatafuta aina 7 za mboga zilizo karibu na wewe. Kama ni mchicha, yani kama ni sokoni, tunashauri kulima mboga zetu. Lakini kama ni sokoni, andaa mtu au mteja wa kukutengenezea fungu la mboga dawa. Kwa hiyo kamchicha kamoja, chainizi, sukuma, nyanya chungu moja, bamia moja, tembele moja, jani la majani ya nini, malando moja na vingine, zile mboga ambazo ziko karibu na wewe aina 7. Tengeneza fungu unaloliweza kubwa kwa kiasi chako. Hii ni dawa, wale wazee wazee wote ni nzuri, na pia watoto ni nzuri, na wanaume ni nzuri, na watu wote ni nzuri. Ila kwa wazee na watoto ni nzuri sana, maana inaitwa ni anti-aging. Inasimamisha uzee.
Yaani uchakavu wa ngozi unaondolewa, kwa hiyo ngozi inakuwa changa kila wakati. Lakini kwa watoto inafanya vizuri, maana ndiyo mboga inasababisha kumbukumbu njema. Unaandaa vizuri mboga yako, ukishaosha vizuri katika maji yanayotiririka, ikatekate kidogo kidogo kama unavyokata Chinese. Weka kwenye chombo zile mboga kwa pamoja. Chukua vitunguu vingi, kata, weka hapo juu. Ukipenda carrot na hoho weka. Lakini katika hoho kumbuka mbegu ndio za msingi zaidi. Weka. Ukimaliza tunasema mafuta ni shida. Chukua unga wa ngano, koroga uji wa unga wa ngano. Yaani unga wa unga wa ngano ukoroge, alafu pika kauji. Ako kauji kawekee chumvi kidogo, maana chumvi ni shida, nayo nimeongelea hapo kwenye kitini. Unaweka kachumvi kidogo kambali, ule uji ukiiva, chukua mchanganyiko wa mboga zako, weka hapo, geuza geuza. I say, I tell you, mboga ni tamu, haina tone hata la mafuta. Ukipenda ongeza nazi, ukipenda ongeza karanga, lakini hiyo tu inatosha. Itaonekana kama umeweka maziwa, kama umeweka karanga. Asubuhi ukiamka, baada ya kuwa wewe umetumia maji yako asubuhi, imefika hata saa 1, kula bakuli zima la mboga dawa. Kwanza utakuwa na afya, linashibisha. Lakini hili unalokunywa, unalokula, simaanishi kwamba unakula kujifurahisha, ni dozi ya kuondoa aina zote za sumu katika mwili wako, kurekebisha bonde lililoanguka ili mwili wako ukae nini sawa sawa. Watu wa habo wanasema inatibu magonjwa yasiyopungua 100. Mimi mwenyewe nimeitumia hii mboga dawa kwa mjamzito, akitumia miezi 3 anazaa mtoto mwenye akili sana. Hata mimi nimetumia, nina hawa watoto wa mwisho wana akili sana. Sio kwamba wazungu wana akili, wanatengeneza watoto. Sasa wakwetu watoto hao wa kwanza darasani mpaka uambie darasa nyuma geuka, ndio naingia top 10. Tengeneza mtoto akiwa wapi? Tumboni. Kwa hiyo wale wazee wazee wao wanalalamika lalamika vidonda vya tumbo, lakini wale wote wenye shida ya makolesterol, mafuta na fyonza fyonza fyonza. Kama sijasahau, ndizi ukizikosea zinaleta unene, lakini ndizi pia ni dawa ya kuondoa cholesterol. Kwa namna hii, ndizi 2 asubuhi na maji ya uvuguvugu nusu saa kabla ya kula. Jioni ndizi mbivu 2 kwa siku 7 itakukata uzito kikweli kweli, itakupunguza uzito kikweli kweli. Nusu saa kabla ya kula, ndizi mbivu 2, jioni 2, nusu saa, siku 7, kapime uone, utakuwa modo tu. Ndizi mbichi, kuna watu wanasema oh, mimi na kiungulia. Hamna kiungulia kwa Waadventista wa Sabato. Una shida na kiungulia, umeenda msibani, weka kwenye mkoba ndizi mbichi. Menya ndizi mbichi kwa mkono hivi, sio kwa kisu. Tafuna. Ukitafuna ndizi mbichi inaondoa kiungulia. Ningekuwa na mtu ananiandikia dakika zilizobaki akinionyesha hapa, ningefanya vizuri zaidi. Mpaka hapo tumeelewana? Ngoja tuone muda tunaendaje, tusimalize muda maana vipindi vina wakati. Leo tuishie hapo, twende kwenye practical. Bado dakika ngapi? 20 zinanitosha hapa. Leo practical yangu ninataka kushughulika na wale wanaopaka kemikali. Hii juisi lishe humu nimeelezea faida za mboga dawa. Juisi lishe ni tiba kubwa sana, inatibu magonjwa mengi hasa makubwa makubwa. Na hii juisi lishe hii juisi lishe hiki ni kiwanda kitakuingizia hela nyingi sana. Kimenifanya niitwe daktari kwa sababu kimetibu watu wengi. Utafute kijiwe wewe mama, wewe baba, acha kuhangaika na vyeti, tengeneza juisi lishe. Juisi ya matunda aina 7. Yapo matunda ambayo huwa yanagongana kama parachichi, sio tunda la kupapa, la kuchanganya na kuna matunda ambayo aliendi nayo lina meza mengine.
Kwa lugha ya kitaalamu labda tutalifundisha siku nyingine peke yake ili muelewe. Lakini matunda aina 7 unaongeza na viungo, penda na vyakula vya mizizi. Vyakula vya mizizi ni kama viazi, mihogo, ndizi, magimbi, viazi mviringo. Haya, usiseme sitengenezi juisi kwa sababu hamna matunda. Unaweza ukachukua viazi vibichi vitamu au viazi mviringo au ndizi ukachemsha. Ukichemsha unachukua matunda yako unachanganya na viazi, unapata juisi nzito. Haleluya. Hivyo. Kwa hiyo leo hapa tunatengeneza juisi lishe, na hapa hapa kwenye hii glasi hapa kuna iliki. Hii iliki inatumiwa kwa kazi nyingi, ni dawa kubwa. Hapa nimeiweka, ninaitengenezea lotion. Tunasema tunatengeneza lotion zisizokuwa na kemikali. Ina maana tukichukua perfume ya dukani tayari ni kemikali. Mimi natumia iliki kama perfume. Yes, tutatumia iliki kama nini? Perfume. Lakini hii iliki ni ladha. Yaani ukichukua hii ukaisaga, ukaweka kwenye juisi, hata strawberry haifiki ladha yake. Na yenyewe inatumika pia kwenye nini? Kwenye juisi. Kwa hiyo hapa utaiona kama hivi, lakini tutaitumia hivyo. Hapa tuna mafuta. Ukitengeneza lotion natumia mafuta mazuri zaidi, tunasema ni ya mzeituni au mafuta ya nazi. Kesho tutatengeneza mafuta ya nazi, lakini leo nimeona maana tumechelewa kupata nazi, tunatumia mafuta ya kawaida. Haya ni mafuta ya kupikia, ila tutatengeneza pia lotion nzuri. Lotion inaweza kuwa ya papai, ya ndizi, ya viazi. Leo tutatengeneza ya parachichi. Lotion ni rahisi sana, rahisi sana, na tutaifurahia. Tutatengeneza, Mungu akitusaidia, pia tutatengeneza freezer ya kienyeji ambayo unaweza ukaweka vitu vingi, ukaweka mboga za majani, ukaweka matunda yasiharibike, ukaweka lotion zako zisiharibike, ukaweka shampoo. Ninaamini hawa mama wasipotengenezewa shampoo hapa watalalamika, ili nywele zenu zifanane kuwa nywele, maana hizo nywele zingine hata tunatamani zile za Bwana asifiwe ndio zingekuwa hapa. Na hivyo tutatoa maelezo ili muonekane watu katika watu wa Adventista wa Sabato watu. Hapa leo kanuni ya kupika sharti uombe kwanza. Shetani huwa anakatiza kwenye ugali sometimes. Kwa hiyo unapotaka kupika, funika kichwa, vaa apron. Mi apron yangu ndio hii leo, vya uongo. Alafu na wasaidizi wangu hapa wapo, fundi mitambo, alafu na msagaji anaitwa Odeta Fikiri kama mnavyomuona na kilemba chake cha punga hewa, atakuja kwa wakati wake, tutasaga. Lakini tuombe sasa kwa ajili ya huduma hii. Baba mwema, tunakuomba utusaidie tunapoenda kutengeneza lotion pamoja na juisi, utubariki kwa jina la Yesu, amina. Hapa tunataka tuanze kusaga hii ili tuigawanyishe katika matumizi yetu. Kwenye losheni zile zingine zenye kemikali tuna vitu vingi, tunaongeza na kemikali pamoja na hivi viamba lotion ambavyo viweza kuwa matunda au kitu kingine. Kwa hiyo sasa hapa tunataka tusage iliki, tuiweke pembeni, tuitengenezee matumizi. Hii ni blender tu, hii ni blender. Hii ni blender lakini ina kiwanda kidogo, sio kama zile zingine ndogo ndogo. Hii ni yenyewe. Hii sio fake. Hii sasa ukitaka kuwa mjasiriamali ndo natumia. Sasa hapa tunasaga. Hapo sasa tunasaga, nadhani mnaona inavyosaga. Hii huwa haiachi kitu, hata ukiweka mkono inasaga. Yenyewe inasaga vikavu, inasaga vya hivyo bila kuchuja. Ina gia zake. Kwa hiyo tukishasaga hivi tunaiweka pembeni.
Alafu tutakuja kuichuja. Haya, tuweke hapa, usiuze blender yetu kwa sababu tumeiweka sasa hivi, tunaendelea. Mimina humu. Haya, hapa Odeta utakaa hapo waonyeshe juisi yetu ina nini na nini leo. Tuonyesha tunda moja moja. Si tulisema vitu 7. Tuonyeshe tunda moja moja. Juisi yetu ina ndizi. Ndio hiyo. Juisi yetu ina papai. Ndio hilo. Tumeweka kwa viwango vya ujazo wa kikombe kile cha roborobo. Juisi yetu ina nanasi. La tatu. Juisi yetu ina embe. La nne. Juisi yetu ina tango. La tano. Juisi yetu ina parachichi. La sita. Juisi yetu ina nyanya kama tunda. Nyanya ni tunda, iwekwe mezani kama tunda. Ni tunda lakini pia ni kiungo. Alafu tukaweka na viungo vingine, kuna vitunguu saumu. Katika juisi hii sasa ndipo unapoweza kukitumia kitunguu saumu vizuri. Humu kuna vitunguu saumu vya kutosha hivi. Vya kutosha. Lakini tuna hoho. Tuna vitunguu maji. Viko vya kutosha. Sasa kwa hivi leo tunasaga juisi hii. Tutaweka pia na iliki. Hii juisi inasaidia sana kuongeza kinga kubwa mwilini. Juisi hii ni dawa ya vidonda vya tumbo. Juisi hii ni dawa ya pressure. Yaani kwa hivyo vitu vilivyoko humo tungeweza kuweka pia mbegu za mlonge nyingi tu za kutosha, vitunguu swaumu vingi, mdarasini. Yaani kuna vitu ambavyo ni muhimu katika maisha usikose. Mdarasini, vitunguu swaumu, mbegu za mlonge, vitunguu maji ni vitu vya msingi sana kwa mwanadamu. Na unapovitumia hata kama una uchovu unashangaa mwili umefunguka, umeachia. Kama unaumwa, juisi hii inatibu malaria. Juisi hii inatibu UTI na typhoid. Na kama hauna namna ya kupata juisi, sasa dawa ya typhoid ni ifuatayo: vitunguu maji viwili asubuhi, tafuna au saga, kunywa. Chukua vile ambavyo ni vyeupe visivyo vichachu, visivyo vichungu. Asubuhi viwili, nusu saa kabla ya kula. Jioni viwili, serious siku 7 utakuwa typhoid imeenda ilikotoka. Amina. UTI, viazi mviringo vitatu, menya, safisha vizuri, osha. Unaosha kwanza ndio unamenya, then unasafisha tena, unakata vidogo vidogo, unaweka kwenye sufuria, unachemsha kwa maji ya kutosha mpaka viwe uji uji ambavyo unaweza ukabonda bonda hivi ikawa kama mtoli. Umeviachia maji mengi kiasi, vinakuwa kama uji uji. Kama una blender kama hii, ukishachemsha vikiiva una blend. Hauna, unaponda ponda. Hivyo vitatu ukinywa asubuhi, jioni, kwa siku 5 mpaka 7, UTI itakuwa imeisha. Lakini uzuri wa hivi, inaisha wakati huo wewe umenawili. Haleluya.
Ukitaka kukomesha sasa UTI, typhoid, malaria, unachukua viazi mviringo, vitunguu maji, vitunguu saumu pamoja. Ukichemsha viazi mviringo, unaweka vitunguu maji na vitunguu saumu, unasaga, UTI, malaria, typhoid vinaenda. Ni dawa ya mgongo pia. Madereva wote ndio dawa yao. Wanaofanya kazi vizuri sasa kwenye kompyuta wao wana shida ya kukaa sana, mgongo nauma, lakini pia ni dawa ya macho. Tunawaalika kutumia dawa hii. Mmeelewa? Ehe. Wazuri sana kusikiliza, nina mashaka kwenye kutenda. Tunapenda kuchomwa sindano, endelea kuchomwa. Na sisi wengine hapa wakituona mimi na mama Urio wanasema habari zenu, na sisi tunawaambia moyoni, hello mother, father is dead. Ungejua wewe ulitakiwa useme shikamo. Wanafikiri mama Urio mdogo sana, mama Kaitira mdogo. Sio hivyo. Chakula yani, sisi tunakula viazi vitamu na karanga na maji ya kunywa. Wewe unakula chips na soda, wapi wewe? Utazeeka tu, sisi tuko pale pale. Kula vizuri. Kula vizuri ni kula kwa asili. Chemsha chemsha tu. Sasa hii juisi hivyo hivyo. Hivyo unavyoiona hatuweki maji. Kiweka hivyo tunasaga sasa. Saga. Wakati wanasaga nitakuwa naendelea kuongea vingine. Kwa hiyo hiyo juisi yenyewe hivyo hivyo. Tunasaga hivyo hivyo bila maji. Sawa jamani, maana hiyo ni tiba. Na ni nzuri, ina sukari. Ina sukari nyingi ya asili kama unavyoiona. Simeona vitu vilivyoingia humo jamani. Sasa kikombe kimoja ni dozi ya vidonda vya tumbo. Wale wenye pressure, simeona tumeweka vitunguu maji, vitunguu saumu, hoho, vinaenda vinazimisha kabisa hiyo habari, hauisikii tena. Hapo hatuchuji. Kama utakuwa umezidisha tu vitu kwa sababu kupima, unaweza ukaweka tu ukaongeza labda nanasi zaidi au tikiti. Lakini tuna vipimo vyetu vile nilivyoandika pale ni vipimo. Inatoka juisi ikiwa imejibalance kabisa, ni nzito ya kawaida. Hiyo juisi yetu, juisi lishe. Na ukinywa hii juisi kwa kweli umekula. Ukinywa glasi moja umepata virutubisho vikubwa sana. Ni sawa sawa umekula mkate mzima. Kitu kingine ambacho unaweza kutumia hapa, huu mchanganyiko huu, ili upate mkate lishe unautumia. Unachukua unga kilo 1.5, huu mchanganyiko unapima robo nusu kilo, yani nusu ya huu unapata kilo 2. Kama kilo 1, huu mchanganyiko unapima kikombe cha robo. Wakati unakanda chapati au mkate au kitu kingine unachanganya na hivi virutubisho hivi vinahamia kule, unapata kitu ambacho ni chenye maana, chenye virutubisho vya kutosha. Amina. Tuanze kutengeneza tupone. Na ukifanya hivyo, anza na wewe mwenyewe. Kama ulikuwa unaumwa, ukiwa vizuri itakuwezesha. Mimi nasema hivi kwa sababu gani? Mimi nilikuwa ninavaa miwani, yaani nikivua macho yanakuwa mekundu, ila kwa ajili ya lishe hizi miwani nishaacha. Hata watu wanashangaa iliwezekanaje. Food therapy. E supplements.
Hapa mmekaza macho, sijui mnajiuliza nani ataanza kuonja. Naelewa. Sasa twende kwenye lotion. Sasa hapo amemaliza, tunaenda kwenye lotion. Akitoa tu hapo sisi tunaenda kwenye lotion sasa. Tutengeneze lotion yetu. Oho, tunaomba ufunue kidogo. Tulisahau kuweka vitunguu saumu. Sasa mchanganyiko wetu umekuwa mzito zaidi, tutaongeza kidogo tu maji. Lakini hatukupaswa kuweka maji. Tunajitahidi. Mnaiona juisi yetu? Mnaona hiki ni chakula sasa. Ni chakula, lakini tunaweza kuongeza maji kidogo. Hapa tumepungukiwa tunda moja ambalo huwa linasaidia maji kujibalance tikiti. Tukipata tikiti juisi yetu inakaa vizuri. Sasa tunaenda kwenye lotion. Lotion sasa kila mtu atapaka. Kila mtu atagusa atapaka. Tunaenda kutengeneza lotion yetu ya parachichi. Oho, lotion kesho. Haya jamani, wakati wanaendelea hapa tunamalizia. Mambo ni mengi kwenye kitini chetu huko ndani. Dawa inaaminika kwamba mdarasini na asali kwenye Biblia pia imeelezewa kwamba ni chakula au kitu cha muhimu sana, hasa kwa wakina mama na wakina baba pia. Na tunaambiwa mdarasini, kitunguu saumu na asali vinatusaidia sana katika swala la mahusiano, kudumisha mahusiano yetu. Na tunaambiwa kabisa hata waliojenga mapiramidi walikula hivyo vyakula, asali. Huko tunapata historia pia ya neno honeymoon.
ukichanganywa na asali unafanya kazi nzuri sana. Kwanza unaimarisha via vya uzazi, ni dawa ya mfumo wote wa via vya uzazi vya wanaume na mfumo wa mkojo. Linatibu swala la mkojo. Lakini mdalasini ni dawa ya vidonda vya tumbo. Mdalasini ni dawa ya wale wenye mzio. Mzio Kiswahili ndio mzio, lakini allergy. Wakisema mzio wanaweza wasielewe zaidi allergy. Kwa hiyo wale wenye allergy mdalasini pia ni dawa. Lakini wanasema utafiti unaonyesha kwamba mdalasini unasaidia sana wenye tatizo la viziwi. Yaani wale ambao wana shida ya kusikia, waliugua sio viziwi waliozaliwa kama viziwi, ila alianza tu kutokusikia na kutokusikia na kutokusikia, baadaye akawa asikii. Kwa hiyo mdalasini tunaambiwa tukitumia mdalasini wenyewe halisia tunaweza kutibu magonjwa kama hayo, lakini na magonjwa mengine. Mdalasini unatumika kama kipodozi pia. Ukiwekwa ndani ya lotion unaondoa chunusi na kufanya ngozi kuwa laini. Unatumika katika kurefusha nywele, wale ambao wanataka nywele zao ziwe vizuri, kutengeneza steaming na kwenye mafuta ya nywele. Mdalasini unafanya vizuri. Mdalasini ni dawa ya viungo. Unapochanganywa na mafuta ya mgando katika kumfanyia mtu massage, mdalasini unafanya vizuri. Angalizo, sio kila mdalasini ni mdalasini. Mdalasini unaotoka India wenyewe, mdalasini original unakuwa na sukari na una harufu nzuri, unanukia. Kwa hiyo huwa watu wanachanganya magome mengine ya miti alafu ndio wanaita nini, mdalasini. Lakini wenyewe tutaupata kwa wakati fulani hapa kama itawezekana. Nusu kilo unauzwa shilingi robo kilo shilingi 10,000. Kama ingewezekana kila mtu alipaswa awe na mdalasini nyumbani kwake. Lakini sasa huwa tunauagiza kwa oda. Wale watakao kuwa wanataka hao tu ndio tutauagizia. Nao wataenda ile meza pale ya yule dada, watatoa hela na tutawaagizia mdalasini original kwa ajili ya kazi hiyo. Tumemaliza sasa, tusafishe blender yetu, tunaenda kusaga losheni yetu. Sasa hapa kuna wale sielewi nifanyeje, nani aonje na nani asionje. Sijui ni nani nimchague aseme. Pastor Ndibato hayupo? Kama una miaka 80, kama una miaka 80 naonja, si ndio? Kwenye kuonja hapa sielewi. Wewe mzee ameshaitwa mama, hebu mpe juisi. Baba wewe. Pastor, tuambie mwingine. Kameramani naye alisema ni vizuri. Ni vizuri kwa kweli ukiomba mwenyewe unapewa. Pastor Hamisi, tuletee fursa. Unaona wanaoweza fursa. Nani Pastor Hamisi? Hao ndio wenye miaka 80 jamani. Hawa ndio wenye miaka 80. Pastor Mange. Jamani, hiki ni kikombe cha bibi. Haya, sasa tunaomba usage hapo. Tunaweka Parachichi zetu. Sasa wale hapo waliosimama mbele tunataka kusaga kwanza lotion kidogo. Sasa tusogee kidogo baba. Tumeweka parachichi zetu, alafu tunaweka mafuta badala ya glycerin au mafuta yoyote. Tunaomba kidogo tusogee hapa baba. Tusimama wa huku sasa. Tunaomba hizi glasi mziandae tena ili tuwapatie. Miminie hii iko sawa. Wale waliokunywa tu waende, alafu hii nyingine Odeta sasa sogea huku uandae hizi glasi ili wanywe hawa walioko hapa mbele. Kwa kamera, samahani kidogo pastor, msogee hivi, baba sogeni hivi. Tunaweka mafuta yetu ili tupate tusage sasa, alafu tunaweka na perfume yetu. Oho, saga. Tumeweka parachichi, tumeweka mafuta yetu na iliki, tunasaga lotion sasa. Lotion huwa kuna mahali lotion imeandikwa hivi, cream. Haimaanishi kwamba inachubua, maana yake ni nzito. Ukitaka nyepesi unaongeza maziwa au maji. Sawa. Lakini katika losheni yako unaweza kuongeza karoti, ukaongeza maji ya ukwaju. Nadhani huwa mnasikia losheni za ukwaju, si ndio? Losheni za ukwaju. Unaweka tu kwenye losheni yako uzito unaoutaka wewe. Ukitaka nyepesi sana unakuwa unaongeza maji kidogo kidogo sana ili sije ikaonekana. Jamani, tu mpaka hapo losheni yetu iko tayari. Sasa katika lotion unaruhusiwa kutengeneza ya parachichi, unaruhusiwa sasa kwa wale zile za dukani huwa mnaona zingine zina rangi hii, lakini ukichukua hii ukaongeza karoti unapata rangi fulani katikati ya karoti na hii. Ukichukua hii kila unachoongeza, na wengine wanaongeza rangi wanaoitaka. Kuna lotion za papai, tungetumia papai peke yake, tungetumia viazi inakuwa nyeupe, tunaweza kuweka karoti, unaweza ukaweka hoho, ukachukua karoti ukaweka na hoho, unapata rangi unayoitaka. Lakini hapa tayari sisi tumetengeneza haraka haraka kwa sababu ya muda. Ninaomba sasa itapita huko, kila mtu anashika tu anajaribu kuipaka. Peleka tu hapo, itatembea. Wewe wachie tu hapo. Sawa kabisa.
Okay, sawa. Tumesema tutawafundisha namna kuitunza. Hii yenyewe ina uwezo wa kukaa siku 7 hadi 10. Lakini inaweza kukaa zaidi ya hizo siku kama unaiweka kwenye fridge. Ila kwa kienyeji, maana tunaongea kienyeji zaidi, maana wengi hawana hivyo vitu, tutawafundisha unachukua chenga za mkaa unaweka kwenye sufuria, alafu unachukua kontena ya plastiki au kikopo unaweka rosheni yako, alafu unachukua maji unamimina kwenye chenga za mkaa, hilo kopo unadumbukiza ndani yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine tutatengeneza zingine za namna nyingine, na sasa tumetengeneza haraka. Nilitamani tuweke na karoti na nini, alafu tuweke na perfume, msikie ambavyo inanukia. Tungetafuta perfume za matunda, aha, ungesikia inavyonukia. Kuna haja ya kuharibu mwili wako na kemikali? Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Pastor Gabriel, karibu kwa ombi.
Tuombe. Tunaomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa vile ambavyo umetupenda na asante kwa siku ya leo. Umewaleta watumishi wako kwa kusudi maalum. Wanatupatia mambo mazuri na matamu kusikia, ukatusaidie tuyasikie na tuyafanyie kazi katika maisha yetu. Bariki mikutano hii, bariki wakufunzi wote, bariki wachungaji, bariki kila mmoja aliyefika, na zaidi ya yote bariki familia zetu zote. Utuandae kwa ajili ya uzima wa milele unapokuja tukulaki mawinguni kwa furaha. Asante maana umesikia maombi haya. Kaa pamoja nasi katika vipindi vinavyoendelea katika siku nzima ya leo na siku zilizosalia katika kongamano hili, katika jina la Yesu, amen.